Hili ni daraja mojawapo kati ya madaraja manne yaliyokatika katika wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro na kupelekea kukosa kwa mawasiliano barabara kuu ya Morogoro Kilosa kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha nchini, hasa katika mikoa ya Dodoma, Manyara na Morogoro. Lakini sisi kama Global TV tukaona ni vyema kufika katika eneo hili kwa ajili ya kujionea. Lakini kamati ya ulinzi na usalama ikiongozwa na mkuu wa mkoa wa Morogoro Mheshimiwa Adam Kighoma Malima wamefika kwa ajili ya kujionea athari zaidi, ambapo kwa mujibu wa mkuu wa wilaya ya Kilosa Mheshimiwa Shaka Abdu Shaka amesema mafuriko hayo yameathiri zaidi ya kaya 300. Na hii ni Global TV, langu jina ni Mwajuma Rambo.
Kaya kama 70 hivi zimeathirika kwa namna moja au nyingine na hali hii. Lazima wakati tunakwenda tukipeana pole, pia lazima tufanye tathmini ya hali hii na kwa nini tuko kwenye hali hii. Wilaya yetu ya Kilosa ndani ya siku 6 zilizopita tumepigwa na maji mara tatu. Jumatatu ilikuwa ni mvua na Mvumi na Rudewa. Jumatano kuamkia Alhamisi Dumila na Kiteto. Leo maeneo ya Kilosa mjini hapa karibu yote. Kwa hiyo kitu tunachojua ni kwamba Kilosa yetu imekuwa kama bakuli. Kwa maji yote yanatoka milimani huko na wapi, ukiongeza na maji yake yenyewe, bado inabidi tukae kwa tahadhari kuhusu haya mafuriko. Na ndio maana tunazungumza tunasema, jamani, hebu tukae na tahadhari juu ya haya mafuriko, tusije tukahamasishana kurudi alafu yakarudi mafuriko makubwa kuliko haya tuliyokuwa nayo. Lakini kwa sasa naomba namuagiza mkuu wa wilaya Bwana Shaka Hamdu Shaka na wenzake wafanye tathmini ya hasara ya jumla iliyopatikana ili tuangalie kwa namna yoyote ile msaada wote tutakaopata tuweze tukawapatia wananchi waweze kujikimu kwa muda huu ambao bado kuna hili pigo kubwa.
Ni kubwa sana. Wananchi kwa haraka haraka karibia wananchi 300 wamekosa makazi ya kukaa kutokana na maji mengi kuingia kwenye majumba yao, na yako maeneo mengine kama mnavyoona kwamba tumezuia huko uwandani Mateteni, tumetoa maelekezo kwamba kwa sasa hivi hata ambako maji yamepungua wananchi wasiruhusiwe kurudi kwenye makazi yao kutokana na uhalisia wa kwamba nyumba hizo tayari zimeshabeba maji na lolote linaweza kutokea. Kwa hiyo serikali imekuwa na jicho la karibu sana kuhakikisha kwamba uangalizi wa karibu tunautoa ili kuepusha madhara na maafa zaidi yasiweze kutokea. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wananchi wanaendelea na shughuli zao za kiuchumi pamoja na changamoto hii, lakini bado wanaendelea na shughuli zao za kiuchumi na hali sasa imeanza kutengemaa taratibu taratibu. Hiyo ndio taarifa ya awali, na tayari tumeunda timu 4 ziko zimejigawanya kwa ajili ya kuanza kufanya tathmini ya awali, na mpaka jioni leo tutakuwa tumepata tathmini. Tuna jumla ya madaraja 4 ambayo hali ni mbaya zaidi na yameondoka kabisa kabisa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.